Wote tumeona kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo dada yetu, rafiki yetu, mtumishi wa Mungu Christina Shusho amezungumza kuhusiana na sababu iliyomfanya akaondoka kwenye ndoa yake. Christina amesema kwamba yeye ameamua kuvunja ndoa yake au kumwacha mume wake kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Kuna mambo machache ambayo mimi nitayaeleza hapa. Nionyeshe kwamba Christina ametukosea Wakristo. Jambo la kwanza, kama Christina amevunja ndoa kwa sababu ya wito, anataka kumtumikia Mungu, kwani alikotoka alikuwa amtumikie Mungu? Mimi naamini kabisa ya kwamba Christina Shusho anahitaji watu wamsaidie. Wakati Christina Shusho yuko kwa mume wake, walikuwa na kanisa kule. Kama swala lilikuwa ni wito, alipoondoka kwenye ndoa yake, mbona alianzisha kanisa linaitwa Dreamers? Christina, kitu gani cha ajabu ambacho baada ya kutoka kwa mume wake amekifanya? Kitu gani cha ajabu? Nahisi kama Christina kutoka kwa mume wake amekuwa anapotea zaidi na kudhalilisha Ukristo kuliko alivyokuwa kwa mume wake. Injili inazidi kupotea taratibu taratibu kutokana na vitu vya kitoto kama hivi ambavyo vinafanyika na watu ambao tuliwaamini. Christina alipotoka kwa mume wake na kuanzisha Dreamers, alikuwa na maana gani ya kwamba ametoka kwenye kanisa kuja kufanya kanisa? Je, kama ni wito huo wa kanisa, mbona kwa mume wake kulikuwa na kanisa? Kama ishu haikuwa kanisa, Christina asimuingize Mungu kwenye kuvunja ndoa yake. Hivi inawezekanaje Mungu akikuita uache kumpa mume wako unyumba? Inawezekanaje Mungu akikuita uondoke kulea watoto wako? Huu ni wito wa aina gani?